Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Kabeke TV. Leo tumepata fursa ya kumtembelea mmoja katika wazee wetu ambao tunaweza kusema wametulea, wakitufunda katika mambo mbalimbali, na mzee huyu ni mmoja katika wazee wetu muhimu mno katika maisha yetu na hasa katika kuhakikisha kuwa tunaelekeaje jamii na tunaweza kuielekea vipi kesho akhera kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mzee huyu katika kata yetu ya Kiwalani ni mzee ambaye nadhani tutapata mawili matatu kutoka kwake, hivyo labda tumsikie mzee anajitambulisha na lakini pia aweze kutupa moja katika maneno vijana wake tunatakiwa kulichukua na tukalifanyie kazi. Mzee, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Labda nitambulishe jina kwanza.
Ndiyo.
Naitwa Suleiman Salum Muhunzi,
Naam.
mzaliwa wa Dar es Salaam, lakini makazi haswa maalum ni Kiwalani
Naam. Naam.
na umaarufu wa majina mengine mengine.
Kwa jina maarufu mtu anaweza akaja labda akaja Kiwalani sema nataka nifike
Nataka nifike, lazima aniulize bana Kapteni Mdiu.
Kapteni Mdiu. Bana huyu ili umpate kwa hapa Kiwalani hapa, ukifika ukisema nataka kufika kwa Kapteni Mdiu unamfika. Labda kidogo mzee, hilo Mdiu lilipatikana vipi? Umetutambulisha hapa kama Suleiman ndio jina lako, ili Mdiu lilipatikana?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Swali zuri sana umeniuliza swali, na mimi sikudhoofika sana na ili jina la Mdiu kwa sababu nimelipata katika sehemu ambayo nasema Mwenyezi Mungu anijalie kwa kulipata sehemu hiyo.
Ndio.
Ili nimelipata madrasa.
Madrasa. Mashaallah.
Nilikuwa nasumbuka sana katika surati Iqra, surati Al-Alaq.
Suratul Alaq. Naam.
Mwisho mwisho kule kwenye faliyadiu na adia, basi mimi nilikuwa nasema faliyadiu.
Nadia.
Hapo ndo mwanzo wa jina hilo lilipopatikana.
Allahu Akbar. Kila kitu kina athari na tumelipata asili ya jina la mzee Mdiu, kumbe ni asili yake kwenye Qur'ani madrasa kule alikuwa akijulikana kwa jina la Faliadiu.
Kina athari. Faliyadiu nashindwa kuitaja ile aini ya mwisho, naitia wau pale. Sasa ikawa naitwa Faliadiu, Faliadiu, likaja ile jina likawa sasa linakatishwa, baada ya kuitwa Faliadiu naitwa Mdiu. Mdiu, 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 basi likaja asili yake likatokea huko. Na mimi nikaona kwa sababu nimelipata kule, sikulipata kwenye bange, kwenye pombe, basi nikaona basi halina shida hilo.
Mashallah, mashallah, mashallah. Allahu Akbar.
Nikakaa, labda niseme neno
Ndio.
labda kwa kuieleza jamii au kueleza vijana wa sasa ambao sisi ni watoto wetu, wadogo zetu, kwamba kila binadamu anatakiwa mwenyewe binafsi ajifanye wawili, yaani yeye ajipe na nafsi nyingine, kwamba vile anavyojifanyia yeye, anavyojinyima, basi ujue ndivyo atavyomnyima mtu mwingine na ndivyo atavyomkosea Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio. Naam. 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 Na tunaongoza Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kuna vitu vitatu, kuna wewe mwenyewe uwe uwili, alafu kuna kumfanyia mtu, alafu kuna kumfanyia Mungu.
Naam.
Lakini kumfanyia mtu na kumfanyia Mungu kunakuja baada ya kujifanyia wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe
Wewe mwenyewe ukijipenda, ukisema mimi napenda kuvaa nguo nzuri, basi ndio utakavyompa na mwenzio kitu kizuri.
kitu kizuri. Mashaallah.
Na ukisema mimi mwenyewe unajifanyia ubaya, umejidhulumu wewe mwenyewe, basi ndivyo utakavyofanya utapokwenda kumfanyia.
Mtu kitu kibaya.
Kwa hiyo kufanya uzuri au ubaya unaanza kwako wewe mwenyewe binafsi. Nini unajifanyia? Kuna vitu vibaya vingi mtu mwenyewe unavijua hichi kibaya, lakini unakifanya, unajifanyia wewe mwenyewe kwanza pale, alafu baadaye ndio unakwenda kumfanyia mtu mwingine.
Ndio.
Yaani kwa leo hapa inatakiwa udadavuzi ambayo wa yule aliyesikia mwenyewe kujifunza katika hili lakini hii ndio kalima yangu ya leo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Katika hii. Alhamdulillah rabbil alamin.
Neno hili yani vijana walishike, kwamba ukitaka, ukijiona unataka kumfanyia mtu jambo zuri, basi ulianza kwako wewe mwenyewe kwanza.
Naam, alhamdulillah. Mashaallah, alhamdulillah.
Ndio wewe uwe msafi, ndio utasema bwana wewe kwa nini mchafu na ujisafishi?
Naam.
Lakini wewe mwenyewe uko katika mazingira gani?
Uko katika mazingira gani?
Kwa hiyo
Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, leo tumefika kukutana na mzee wetu na tumepata neno moja zuri ambalo tukilichukua ili itatufanya kuitengeneza jamii, kwa sababu niloliona hapa zuri alotupa mzee, kwanza jamii inaanza na wewe. Wewe utakavyobadilika na ndivyo utakavyoweza kubadilisha jamii inayokuzunguka. Akatupa mzee kwamba moja katika neno ambalo tumelichukua leo, uchukue wewe, jifanye kuwa ni wawili. Alafu pia katika utendaji wako, ukishaweza kujihudumia wewe na wewe mwenzio uliojigawa katika mwili wako, unaweza kuhudumia namna gani ya kuelekea jamii na namna gani ya kumwelekea Mola wako. Hii ni Kabeke TV, karibuni sana, asanteni sana.